Leo nataka tuangalie eneo la malalamiko.
Pita tu. Halo. Nyie piteni tu hapa. Kwa free tu hapa. Sawa. Unapita tu.
Hii wala sio shida. Watu wengi katika maisha wamekuwa wakilalamika sana. Katika kulalamika huko unakuta mtu anajaribu kueleza shida zake, anawaambia watu matatizo yanayomkumba na vitu vingine na vitu vingine. Sasa moja ya kitu ambacho nataka leo tukiangazie ni kwamba usiwe unapenda kulalamika sana au kuongea sana mambo yako kwa watu. Sio kwamba watu wanapenda sana kusikiliza maneno kutoka kwa watu, ila watu wanapenda kusikiliza mambo ambayo wanayataka, hadithi ambazo zinawanufaisha wao ndizo ambazo wanataka kusikiliza. Mbona kama hapa tuko eneo la kazi, watu wako busy wanafanya kazi, kama yuko busy na kazi yake, hakuna aliye na time kuangalia nani anafanya nini, nani anafanya nini. Kwenye maisha angalia jambo lako unalolifanya. Lakini ukimwambia mtu jua jana mimi nilala njaa, unajua kuna fulani amenifanyia hiki, amenifanyia hiki, inasaidia nini? Unaweza ukaeleza mambo mengi, alafu hayo unayoyaongea na unayojaribu kuambia watu, watu hawatakuwa na msaada wowote katika hicho ambacho unataka unachofikiri unawaambia, labda wanakusikiliza, wanakuchora.
Shwari vipi? Flashi hapana, hapana.
Kwa watu hawataki kusikiliza kila taarifa, isipokuwa wanasikiliza sana mambo ambayo yanawafurahisha. Leo mtu anaambiwa bwana kuna dili hili, kuna dili hili. Kama ni mshabiki wa mpira anapata habari za timu yake, bwana Simba leo umefanya, Yanga leo umefanya. Hizo habari kama hizo watu wengi ndizo ambazo wanazitaka. Lakini unapopoteza muda kueleza mambo yako sana kwa watu, usidhani kwamba hayo mambo ambayo unaeleza labda ndiyo yanakuwa na msaada mkubwa. Hapana. Nataka nikwambie, weka umakini sana unapoinua kinywa chako kuzungumza kwa watu. Kila neno unalolizungumza uone lina sababu ya wewe kulizungumza. Kama hakuna sababu, hakuna msaada katika kumwambia mtu, unapomwambia unapoteza muda, unajidhalilisha. Na ukishajidhalilisha, kinachofuata ni kupoteza hata kuaminiwa mbele za watu, kwa sababu watu wakisha kujua nje ndani juu ya mambo yako, wanaanza kuona kama walikutegemea kwamba wewe ni msaada, wanaanza kuona kumbe sio msaada. Sasa ni jambo la muhimu sana wewe kuendelea kutunza mambo yako na mipango yako. Unaona? Kwa hiyo unapozungumza habari za mipango, endelea kuwa makini sana na mambo yako, fanya mambo yako, usitake sana kuambia watu kuhusu mambo yako. Hii haikusaidii. Malalamiko hayasaidii, manunguniko hayasaidii, isipokuwa waza umeamka leo unaenda kufanya nini na nini kitakusaidia siku ya leo. Lakini ukitaka kujua, ukitaka kufikiri kwamba watu wakijua labda watakuonea huruma, hakuna mtu anayemuonea mtu duniani huruma isipokuwa ana faida ndani ya hiyo huruma.